Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV.
Mheshimiwa Waziri, kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana hawa wapiganaji. Wamekuwa msaada mkubwa sana kushirikiana na serikali kuhakikisha ile miili yote tunaitoa. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hakika mimi nina wapambanaji wazuri sana, waveja sana, na Mungu awabariki sana. Mlionyesha ushirikiano mkubwa, lakini mahaba, mimi ni mtu wa pwani, tunasema mahaba kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Mliwapa ushirikiano mkubwa na mwisho wa siku mliweza kufanya kazi hata mvua ilipokuwa inaendelea, lakini mkasema haiwezekani, lazima tumalize kuwaondoa wote ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Jana mligusa sana moyo wangu, ndio maana hata rais wa FEMATA leo kakaangu Bina hapa umezungumza kuhusu nyoka na nini. Nyoka ndio waliofanya kazi kubwa pale. Manyani, eh? Manyani, eh? Hiyo lugha ya kwenu jamani. Mimi nasema wananchi wangu ndio waliofanya kazi kubwa pale. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, lingine nitoe pongezi zangu kubwa sana kwa kamati zangu za ulinzi na usalama, RPC, mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya usalama ya wilaya imefanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana kusimamia shughuli yote hii bila kusimama. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kipekee sana, Simalenga Simama, umekuwa faraja na umekuwa msaidizi wangu mzuri sana. Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, tulikuja hapa jana mapema kabisa na kushirikiana na wananchi hawa na kuondoa ile miili. Lakini jana mimi nilitoa tamko jana, tulikubaliana wote tusitishe zile shughuli jana mpaka pale tutakapokubaliana tena, si ndio jamani? Na kwa hakika hawa ni watu wazuri, walikubali kusitisha shughuli ile. Mungu awabariki sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, kingine ambacho ningependa kutoa taarifa, ile miili tumeihifadhi katika hospitali zetu mbili, hospitali ya mkoa pamoja na hospitali ya wilaya ya Bariadi, na inaendelea vizuri. Lakini pia nikushukuru wewe na wizara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais, tutatoa majeneza, masanduku kwa ajili ya miili yote ile ambayo imetangulia mbele ya haki. Mheshimiwa mbunge amesema yeye atatoa usafiri kwa wananchi wa Bariadi, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa na wizara imeshaweka utaratibu wa kutoa masanduku kwa wale ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hayo yote ni mahaba kwetu kwa ajili ya kuhifadhi ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, yale maelekezo yako tutayafanyia kazi. Kikubwa tu sisi hatutaki maafa haya yatokee tena, hatutaki maafa haya yatokee tena. Na bahati mzuri umewaambia waseme wanayoyataka, wametuletea mambo mengi sana yakiwemo ya barabara. Haya yote na mimi nimeyachukua na mbunge ameyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV.